Arasiga umwana w'umuntu nta na rimwe, nta na rimwe arareka umwana w'umuntu, ariko umwana w'umuntu areka Yesu.
Hajawahi kumwacha mwanadamu, lakini binadamu ndo anamwacha Yesu.
Waba umuhemu.
Ndio nasikia tulikuwa tunaambiwa nyumbani eti mzazi haui, mtoto ndo anaua.
Niho twabwira imuhira ati umuvyeyi ntiyica umwana, ariko umwana niwe yica umuvyeyi.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adushobotse.
Kwa hiyo Yesu Kristo hajawahi kukuacha na hata kuachaga, ni wewe ndo umemwacha.
Rero Yesu Kristo ntiyigera, ntabwo azigera kureka kandi ntazokwigera kureka.
Akamsikia Mungu anakuja, yuko anazunguka kwenye bustani.
Yumva Uhoraho araje, ariko arazenguruka mu itongo ryo muri Edeni.
Alivyomsikia akaenda akajificha,
Amaze kumwumva agenda arinyegeza,
akajificha kabisa kabisa.
arinyegeza koko.
Mawazo ya mwanadamu
Ivyiyumviro by'umwana w'umuntu
mafupi sana.
ni bigufi cyane.
Akamsikia Mungu anatembea tembea. Tena huyo Mungu ndo aliyemuumba,
Yumva Uhoraho ariko aragenda, iyo Mana niyo yamuremye, niwe yaremye ibyo byose.
ndio aliyeumba hivi vyote viko hapa. Mti ambaye alikuwa anaenda kujificha eti ni uliumbwa na huyo huyo Mungu.
Icyo giti niyo Imana nyene yakiremye.
Sasa hivi unafikiri kuna kitu mwanadamu anaweza kumficha Mungu aliyeumba hicho kitu?
None wumva yuko ari ikintu umuntu ahora ashaka kwinyegeza inyuma y'icyo kintu Uhoraho yaremye?
Hivi dunia inaweza kumficha Bwana kitu?
Mbega isi ashaka kunyegeza Uhoraho ikintu?
Lakini angalia upendo wa Bwana.
Ariko raba urukundo rw'Umwami, raba urukundo rwa Yesu Kristo, uburyo yadukunze, urukundo rutangaje, urukundo rurengeye imbibe.
Angalia upendo wa Yesu Kristo, jinsi alivyotupenda. Upendo wa ajabu, upendo wa kupita mipaka. Anaacha mbingu, anakuja, anauliza, Adamu, uko wapi?
Areka ijuru akaza akabaza Adamu, uri hehe?
Uko wapi?
Uri hehe?
Alikuwa anataka majibu.
Abashaka inyishu, si uko ataraza ahari, ariko yashaka yumve.
Sio kwamba alikuwa hajui kwenye yuko, lakini alitaka sababu. Adamu, uko wapi?
Adamu uri hehe?
Na wewe unajificha.
Nawe urinyegeza, ntushobora kwinyegeza inyonga z'Uhoraho.
Huwezi kujificha usoni pa Bwana. Badala yake inakuwaga ni kutochomoka mahala ulipo na kuomba msamaha na kutubu
Inyuma yaho uva aho uri ugasaba imbabazi ukihana gusa, nicyo gikwiriye.
tu, ndo kinachohitajika. Biblia inasema eti manabii walitafuta kujua nyakati zake, haikuwezekana.
Bibiliya iravuga ati abavugishwa bashatse kumenya igihe ciwe, ariko ntibyashobotse.
Walitoa unabii ya kwamba Mungu atakuja duniani, ataishi na watu, wakataka wabione kiroho sasa itakuwaje, lakini haikuwa yao, ni ya wakati wako na wangu.
Batanze ubuvugishwa yuko Imana izoza mu isi, azobana n'abantu, bakagomba ko babibona mu mpwemu bizomera gute, ariko sinivyari byabo, aba ari igihe cawe na jewe.
Na wako manabii ambao walitaka hii yenye wewe, hii nyakati wewe unaishi,
Hari abavugishwa bagomba kubona ibihe wowe ubayemwo,
hivi unaishi, walitamani na wao kuona itakuwaje.
bifuje kubiraba bizomera gute, aba bitwa ko ari abarokore bazi bameze gute, bazi bafise kunesha gute, intsinzi imeze gute hagati y'amajini n'imizimu, hagati y'abantu igice jini bati umuntu bazobaho gute, bazonesha gute?
Hao wanaoitwa waumini watakuwa aje? Watakuwa na ushindi gani katikati ya majini na mizimu, katikati ya watu nusu mtu nusu jini? Wataishije? Watashindaje? Wakatafuta kujua,
Bararondera kumenya, ntibyashobotse kubera ntibyari byabo.
haikuwezekana kwa sababu hayakuwa yao.